Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba fanya haya manne pale bosi wako ambaye anakuhitaji kimapenzi na anaanza sasa kutumia ile fursa yake ya kimapenzi au ulishaacha naye kimapenzi, aanze kukuaibisha, kukufuatilia, kukushusha thamani mbele ya wafanyakazi wenzako. Najua ni kitu ambacho kinauma sana, ambaye ni mtu ambaye mlishawahi kuwa kwenye mahusiano au hata kama mlikuwa hamjawahi kuwa kwenye mahusiano, ni mtu ambaye anakuhitaji kimapenzi. Sasa anatumia hiyo fursa ili aanze kuendesha, kukubania, kukuharibia, na at the end of the day ujikute sasa unakosa mwelekeo, unachukia kazi na unakosa haki yako ndani ya kazi kwa sababu tu bosi wako anakuhitaji kimapenzi au analipa kisasi cha mapenzi. Sasa leo tumekuja na vitu hivi vinne. Hivi vitu vinne ukivifanya, basi hiyo tabia itakoma mara moja, na bosi huyo ina maana ataacha hicho kitendo cha kukudhalilisha, na mwisho wa mwisho utapata haki yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye, lazima umfate, uongee naye juu ya hilo tatizo. You have to confront your boss and talk about that problem. Hii ni hatua mojawapo kubwa sana, kwa sababu kadri unavyozidi kupuuza, kadri unavyozidi kuepuka hicho kitu, kadri unavyozidi kuumia na hausemi, ina maana at the end of the day utachukia kazi, utapunguza ufanisi, utaumia, na mwisho wa mwisho ni rahisi sana muda mwingine kupata tatizo la kiakili. Sasa hiyo ni hatari ambayo itakuja iharibu ndoto yako, malengo yako, na mwisho wa mwisho kazi hiye uione mbaya, na muda mwingine ufikie hatua ya kuacha au kuresign, au muda mwingine ufanisi upungue, na mwisho wa mwisho uje kufukuzwa kazi. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukifanye, lazima ulenge sana sana kupata kila taarifa ya msingi. Yaani chochote au kitendo chochote anachokifanyia, hakikisha unakiandika tarehe, siku, na muda mwingine kama ni na kurekodi kabisa, kuchukua video au audio kama unaweza ufanye hivyo. Ili mradi ili weje, ili ule unakuja kuwa ni ushahidi wako wa kukutetea unapotaka kuingia kwenye vyombo vya dola. Kumbuka maisha yako wewe pekee ndo una jukumu na una haki ya kuyalinda. Hakuna mwanadamu yeyote ana haki ya kuanza kukuingilia, kukuharibia, kukunyima uhuru kazini. Hata kama ni bosi, una haki ya kufanya kazi kwa amani. Sasa inapotokea jambo likawa ndivyo sivyo, lazima uwe unachukua kila details, kila issue yoyote inayoendelea ambayo ni ya uvunjifu wa haki yako, ili siku ya kuja kumconfront na kumpunish lazima ije ukiwa na vigezo stahiki. Lakini cha tatu, lazima muda mwingine uwe unazungumza, yani uwe unafuatilia, je, amebadilika yule boss wako? You have to check regularly with your boss to avoid further issue. Muda mwingine usipoweza kuendelea kumfuata, usipoweza kuendelea kumchunguza, usipoweza kuendelea kufuatilia ile issue, unaweza ukute kumbe anatengeneza bomu la kuja kukuharibia, kumbe anatengeneza mazingira ya kuja kushusha, kumbe anatengeneza mazingira ya kuja kutengeneza hali ya hatari na kuja kuharibu kazi yako. Sasa lazima uwe unafuatilia, ujue ni nini kinaendelea, lakini pia uwe unatunza kila vigezo, ili hata siku imetokea akataka akusingizie ili akuharibie kazi, uwe tayari na vigezo stahiki. Lakini cha nne, lazima muda mwingine ifikie hatua, kama ukiona ni boss kichefuchefu, boss asiyefaa, unaweza uombe kuhamishwa kazi, au kama sio kuhamishwa kazi, basi unaweza uombe kazi mpya, ili kusudi tu uweze kutunza afya yako, utunze akili yako, utunze ubunifu wako, na uenda sehemu utakakokwenda utakuwa na amani. Ni mbaya sana ufanye kazi na mtu ambaye hatambui thamani yako. Ni mbaya sana ufanye na mtu ambaye kila siku anakudhalilisha. Ni mbaya sana ufanye kila mtu na kazi kila mtu ambaye kila siku anakunyima haki yako ya msingi. Unakosa maslahi kwa sababu ya mtu fulani, unakosa furaha kwa sababu ya mtu fulani, unakosa amani kwa sababu ya mtu fulani. Sasa hiyo itatengeneza hata ufanisi wa kazi upungue, mwisho wa mwisho uchukie kazi, na mwisho wa mwisho muda mwingine upoteze kazi. Sasa kabla ya wewe kupoteza kazi, lazima huyo anayekufanyia kitendo cha kinyama lazima alipe mara saba. Naitwa Kocha Johannes John.
Nawapenda sana sana and see you on the next lesson.